Kuhusu kutangaza matokeo ya uchaguzi wa rais. Tume ilipokea na kuhakiki na kutangaza matokeo ya kura zote za uchaguzi wa rais kutoka majimbo 264 baada ya kufanya majumuisho tarehe 30 Oktoba, siku ya Ijumaa. Tume ilimtangaza mgombea aliyepata kura nyingi zaidi kuwa mshindi wa kiti cha rais kwa mwaka 2020. Uteuzi wa wabunge na madiwani wanawake wa viti maalum. Hii ni kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 78 pamoja na sheria zake. Tume imetoa fomu za uteuzi kwa vyama vya siasa kwa ajili ya wagombea wa nafasi za wabunge na madiwani wanawake wa viti maalum. Aidha, vyama vya siasa vimekwisha wasilisha tume orodha ya majina na fomu kwa ajili ya uteuzi wa nafasi husika kwa mujibu wa vifungu tajwa vya sheria. Tume hufanya uteuzi wa wabunge wanawake viti maalum kwa vyama vya siasa vinavyoshiriki katika uchaguzi mkuu baada ya kupata angalau 5% ya kura halali za wabunge. Kile chama kitakachokuwa kimepata angalau 5% za kura halali za wabunge kitakuwa na sifa ya kupata wabunge wa viti maalum. Mafanikio. Katika uchaguzi huu, tume imeendesha uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani kwa kutumia fedha za ndani kutoka mfuko mkuu wa hazina bila ufadhili kutoka nje. Vifaa vya uchaguzi vilinunuliwa na kusambazwa kwa wakati katika majimbo yote. Manunuzi ya vifaa vya uchaguzi yalifanyika kwa uwazi na ushindani wa ndani na nje kwa kutumia mfumo wa manunuzi unaitwa TANEPS unaoendeshwa na kuratibiwa na serikali kupitia PPRA. Mfumo huu umesaidia kupunguza bajeti ya manunuzi iliyopelekea bajeti ya uchaguzi huu kupungua kutoka bilioni 331 hadi bilioni 268 zilizotumika katika uchaguzi huu. Tume imejenga ofisi ya uchaguzi hapa Njedengwa Dodoma ambayo imekamilika kwa asilimia 97, sehemu ambayo bado ni ya kutangazia matokeo ambayo itakamilika muda mfupi ujao, pamoja na kazi za nje, na fedha zote za ujenzi zimetoka katika mfuko mkuu wa serikali. Tume imefanikiwa kukarabati magara mawili ya kutunzia vifaa vya uchaguzi, moja likiwa Pemba na lingine likiwa Unguja. Lakini pia tumefanikiwa kukarabati ofisi ya tume Zanzibar ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilipewa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mwaka huu kumekuwepo na ongezeko la vyama vya siasa vilivyojitokeza kuwania nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais. Katika uchaguzi huu jumla ya vyama 17 vilichukua fomu za uteuzi wa wagombea, ambapo vyama 15 vilikidhi vigezo vya uteuzi wa wagombea uteuzi na kusimamisha wagombea tofauti na mwaka 2015 ambapo ni vyama vinane tu vilivyoshiriki. Lakini pia mwaka huu kumekuwepo na ongezeko la ushiriki wa wanawake katika kuwania nafasi za kiti cha rais na makamu wa rais, ambapo kwa mwaka huu wanawake wawili walijitokeza kuwania na kuteuliwa wagombea nafasi ya kiti cha rais na wanawake watano waliteuliwa wagombea nafasi ya makamu wa rais. Lakini pia tume imefanikiwa kutangaza mshindi wa kiti cha rais ndani ya masaa 48. Mafanikio haya yametokana na matumizi ya mifumo ya uchaguzi ambayo imerahisisha na kufanya wepesi wa kutuma matokeo kutoka majimboni. Mifumo hii imejengwa na vijana wa Kitanzania. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeendesha uchaguzi mkuu wa rais na wabunge na madiwani mwaka 2020 kwa kuzingatia katiba ya nchi, sheria, kanuni na miongozo ya uchaguzi. Asante.
Asante, tumpigie tena makofi mengi.